Guys, nataka niwaambie kitu moja. Hii video ni yako. Hii video ni yako. Mimi sijawahi ona mtu ambaye anasaidianga mayatima, anasaidiaga wajane, Mungu anamwacha. Mungu uwanga anampigania. Mungu anampeanga kibali. Mungu anampeanga neema. Mungu anampeanga ushindi na anampigania vita zake. Guys, mnaona nyuma yangu kuna nyumba ambayo watoto yatima wamekuanga wakiishi hapa. Let me just show you. Guys, ona hiyo nyumba. Oneni tu maji vile iko. Ona tu, just check it out. Unaona nyumba ya watoto hao wamekuanga wakiishi hapa guys. Imagine. Sasa nataka nionyeshe nyumba mpya ambayo tumewajengea hawa watoto. Sasa hivi muone vile watoto wameng'ara. Just hold on. Oneni nyumba hii watoto wamekuanga wakiishi hapa jameni. Ona maji. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo upendo ambayo mko nayo guys, mmekuja mmefanya nini? Mmekuja mmehamisha watoto walikuwa wanalala hapa. Sasa hii tumeweka mahali safe ambapo wanapumzika, wanalala pale, tukingoja nyumba ambayo tumejenga ikauke sawa sawa, ikauke ikuwe sawa kabisa, alafu watoto hao watahamia pale. Nataka ndio nionyeshe muone hiyo nyumba na muone hao watoto sasa hivi wameng'ara, tunawapeleka shule. Okay, haya tuende sasa. So guys, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mnaona kakina Sami vile kameng'ara pale katikati, mnaona vile kameng'ara. Huyu anaitwa ni Ann, si ndio? Ana kako form 3, tunaenda ukalipia school fees. Kakina Sami kako grade 4, na huyu anaitwa Susi, ndio huyu hapa ambaye mnaona huyu kenye kalikuwa kanataka kuchemsha mboga, mnakakumbuka? Huyu ako grade 8, si ndio? So guys, tunawapeleka shule, twende tuwalipie school fees. So guys, hebu nikuja hapa kwa selfie. Hii nyumba hii nataka tuweze kufanya plaster, tufanye plaster, tuweke rangi. Na kuna mtu ambaye anawatch hii video, watoto hawa ambao mnaona hawa watoto ambao mnaona yatima hawa watafungua milango, yani kupitia kwa watoto milango yake inaenda kufunguliwa. How? Because I want you to make a covenant with God. Na uniamini na unisikize. I want you to make a covenant with God. Utume tu hata kama ni shilingi 50, hata 50 bob tu, 100, 200, just an amount uko nayo. Ili nyumba nitakuja nionyeshe video, tuweke plaster, tufanye beddings, iko na mashughuli mingi sana. Watoto hao unaona tunaenda kuwalipia school fees mpaka vile wanamaliza shule. And as you are going to support, as you are going to send, kuna project yako ambayo uko nayo inafaa ukamilishe mwaka wa 2026. Kuna watu hapa wanawatch hii video na umekuwa na shida na ndoa, mambo ya ndoa imekuwa ni shida, imekuwa ikikuzungusha. Watoto wanataka kuwa baraka kwenu. As you are going to support, may God open doors for you na akutane na mahitaji ya moyo wako. Kuna mtu ambaye anatazama hii video, umekuwa uking'ang'ana na roho ya rejection. As you are going to support, Mungu amana akupe favor. Mungu akupe favor. Nataka nikunenee baraka, hata kama ni shilingi 10 uko nayo, tuma kwa 0791863382, 0791863382. Majina ya Mpesa ni Daniel Onyonyi. Baba, ninatamka neno la baraka kwa mpendwa huyu ambaye anaenda Baba kujiunganisha na hii neema na kutuma chochote ako nacho kwa ajili ya watoto. My Father, anaposimama naye huduma, Mungu wangu, nao mtetee, mpiganie, sadaka hiyo ikaweza kumpigania na kumtetea. Yehova, wewe ni Mungu mwaminifu, unatenda makubwa, ishara na muujiza. Baba Father, uinuliwe milele na milele. Nimeona Baba ukibariki watu wengi ambao wamekuwa msaada na wamekuwa baraka katika huduma hii. Baba, zidi kuwabariki, zidi kuwainua. Wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. My brother, chukua tu hatua ya imani. Dadangu, chukua hatua ya imani. Hawa watoto wezi simama na watoto kama hawa, Mungu akuache. Nambari nimekuambia ni 0791 8633, mwisho ni 82. May God bless you, may God do you good and may God elevate you. May you never lack. Mungu akuweke viwango vya ajabu mno, na mwaka wa 2026 ubarikiwe zaidi, uwe baraka kwa watu wengi, uwe baraka kwa wajane, uwe baraka kwa mayatima, uwe baraka kwa watu wasiojiweza, in the mighty name of Jesus Christ. Amen.